Alhamdulillah. Alhamdulillah alhakim baina ibadihi biladl, aladil fi qada'i, alkhabir bima fil qulub, alladhi ja'ala almizana mizana alhaq wa amara bilwafa'i bilahdi wasiyatan lilwarithin wa ahata biibadihi bi'ayni yaqdhatin la taghfulu an dharrati ilm. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmi din. Amma ba'd, fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Qala Allah ta'ala: tilka hududullah wa man yuti' Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawzu al-azim. Wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu 'adhabun muhin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ndugu yangu Muislamu, ninakuhusia wewe pamoja na kuihusia nafsi yangu kushikamana kumcha pamoja na kumtii Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Jamii ikiwa na gonjwa la kukosa maadili, jamii hiyo itazidi kuharibika zaidi. Jamii itakapokuwa na gonjwa la kukosa maadili, basi jamii hiyo itaendelea kuharibikiwa zaidi. Na sababu kubwa ya umma wa sasa kukosa zaidi maadili ni watu kutojikita katika kitabu Allah, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhana, na kutokujikita katika mafunzo ya Mtume Muhammad. Tutatoa mifano, mfano mmoja utakaowatosha kwa siku ya leo. Nyote mnaelewa ya kwamba tunafiliwa na wazazi wetu, tunafiliwa na ndugu zetu mbalimbali, walakin kwa kukosa maadili na kutokufuata kitabu cha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, jambo la mirathi halifanyiki. Tutatoa ni moja katika mfano, tutatoa mifano mitatu, aljumaa nyingine mwingine na aljumaa nyingine mwingine. Mfano huu mtauelewa zaidi. Mfano huu, jamii ikikosa maadili, yale matatizo yanaongezeka. Mfano ni mtu kwamba sasa hivi twafiliwa na ndugu zetu mbalimbali. Jamii ikiwa haifahamu Qur'an, haifahamu Mtume Muhammad, haitorithishana mali za yule marehemu, haitorithishana, wala itakuwa haina habari na hilo. Na hilo likikosekana, tatizo linaongezeka zaidi, familia ile inakuwa haielewani zaidi. Kitendo cha kutorithisha ile mali ya marhumu, maana yake ni kwamba sasa matatizo yataongezeka zaidi kati yao, lakini kumbe tatizo ni lao wao wenyewe. Lakini mwisho ni kukosa mirathi ya pepo. Mwenyezi Mungu atatupa mirathi ya pepo inshallah. Mwenyezi Mungu atupe mirathi hiyo. Na Mtume Muhammad akasema, man qata'a miratha, yeyote atakayekata, atakayezuia mirathi. Sasa hivi kuna jamii imekosa maadili, ina mambo hayo. Yeyote atakayezuia mirathi, akakata mirathi, faradhahu Allah, mirathi hiyo Mungu ndio kaifardhisha kwamba wewe upate hiki, wewe upate hiki, lakini kwa sababu ya kukosa maadili, kwa sababu ya kutokumtaka Mungu, kutokumtaka Nabii Muhammadi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, qata Allahu mirathahu min aljanna, Mwenyezi Mungu anaikata mirathi yake ya kumpa pepo. Maana yake usipopewa pepo sasa utaingia wapi? Katika moto. Rawahu Ibn Majah. Mwenyezi Mungu atulinde na hilo. Sasa linalotakwa nini? Linalotakwa, hebu turudini katika maadili. Manake kila siku maadili yakikosekana huzalisha jambo, mwisho lazungumzwa kama ni wale ndugu wamegombana, Lazungumzwa lile la ndugu kugombana, halizungumzwi hili lililosababisha kugombana. Kwa hiyo maadili ni jambo kubwa sana, maadili ni jambo la kheri sana. Embu katika mwezi huu wa mfungo huu wa 8 tunakwenda mwishoni, tunaingia mfungo wa 9. Kila familia iweke utaratibu sasa kurudisha familia yake kukijua kitabu cha Mungu na kujua Nabii Muhammad. Qulu jami'an nastaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin. Amma ba'd, fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allah ta'ala wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wa qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi, warda Allahumma 'anil khulafai ar-rashidin khisisan minhum dhil asl ariqa sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafati ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ajma'in. Allahumma ij'al umurana bi aidi akhyarina wa la taj'alhu bi aidi ashrarina. Allahumma irfa' maqtaka wa ghadabaka 'anna wa la tu'akhidhna bima fa'ala wa yaf'alu sufaha'u minna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat ya qadi al hajat wa ya kafi al muhimmat برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء.